Jambo, karibuni katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hilary.
Mimi ni Rose Mrutu.
Tuanze kwa muhtasari.
Kama serikali tunatoa siku 3 kuanzia kesho Alhamis, Ijumaa na Jumamosi,
Kitendawili cha uhaba wa mafuta ya kupikia nchini kuteguliwa ndani ya siku 3.
IGP Sirro awataka askari kukomesha uhalifu unaoendelea kusumbua nchini.
Nafikiri sababu kubwa zaidi inayofanya watu wasijitokeze kwa wingi ni habari, kupata habari.
Ulipaji fidia kwa wateja wa benki zilizofutiwa leseni wasuasua kutokana na baadhi ya wateja kutokuwa na taarifa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa siku 3 kwa kampuni za mafuta ya kupikia kuingiza bidhaa hiyo sokoni na kuonya baada ya muda huo kupita serikali itapita viwandani na katika bohari za mafuta kutathmini. Waziri Mkuu amesema ikifika Jumapili watalazimika kuingia viwandani na kuhakiki kama mafuta yapo ama hayapo. Lengo ni kuhakikisha wanakabiliana na upungufu wa mafuta ulioanza kujitokeza mitaani. Kakuru Msimu anatueleza zaidi.
Hatimaye serikali imeamua kuvunja ukimya. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amewapa siku 3 wafanyabiashara kusambaza mafuta yaliyo kwenye maghala yao. Vinginevyo kuanzia Jumatatu kutakuwa na msako ambao utasababisha kuwakamata wafanyabiashara wote wanaoficha mafuta kwenye maghala yao.
Na leo yanaendelea kupokelewa zaidi ya tani 46,500, kusingekuwa na sababu hiyo ya kupungua kwa mafuta. Jambo hili hatuwezi kukubaliana nalo tukaliacha hivi hivi kama lilivyo, kwa sababu huko mpango unaoonekana wa kutaka tu kuyumbisha Watanzania, na hasa kipindi hiki ambacho tunajua Waislamu wanaenda kufunga. Kama ambavyo nilieleza wakati najibu swali la nyongeza la kwa nini sukari haipatikani, mafuta hayapatikani kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye Ramadhani. Na nataka nitoe wito pamoja na maelekezo kwa wafanyabiashara ambao wanahusika kwenye eneo hili la mafuta, lakini pia hata sukari. Tunahitaji kuwa na sukari ya kutosha. Serikali imeweka utaratibu mzuri na mafuta yapo, lakini sukari pia ipo. Kama serikali tunatoa siku 3 kuanzia kesho Alhamis, Ijumaa na Jumamosi, mafuta yote yaliyoko bohari yaondolewe, yaendelee kupatikana nchini kote, kwa sababu mafuta tunao uhakika yapo, ili Watanzania wasihangaike, wasilazimike kununua kwa bei ya juu. Mafuta yaliyoko bandarini yanaendelea na taratibu zake. Wafanyabiashara wenye matatizo tutakuwa tunazungumza nao na kuondoa mafuta yao ili yaweze kusambaa ili nchini kote watu wapate mafuta.
Hapo kabla, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage ametolea ufafanuzi kuhusiana na shehena mafuta iliyopo baada ya kutakiwa kufanya hivyo na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai hapo jana.
Kwamba kesho saa 11 kamili jioni tutaanza na hili. Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, kesho 11 kamili jioni tunaanza na hili. Kama serikali haitakuwa na maelezo kesho 11 jioni, basi mimi nitalifunga kiaina, tutawaachia Watanzania.
Mafuta yaliyoko kwenye meli yakisubiri kushushwa kwa ajili ya makampuni hayo ni tani 46,000. Katika kiasi hicho cha mafuta yaliyoko baharini, taratibu za ushushaji zimeanza tokea juzi na kwa sasa tani 16,500 zimeshashushwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nieleze kwa kifupi taratibu za uagizaji na ushushaji wa mafuta mpaka kwenye viwanda vya usafishaji. Mafuta yanapoagizwa na kufika bandarini, TBS kwa maelekezo ya TRA huchukua sampuli ili kuhakiki kama mafuta hayo ni ghafi au si ghafi.
Kufuatia tamko hili la serikali, ni dhahiri shahiri kuwa katika kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani hakutokuwa na uhaba wa mafuta, ambapo wafanyabiashara wanatakiwa kutii agizo hili la serikali na kusambaza mafuta yaliyopo kwenye shehena zao. Kakuru Msimu, Azam News, Dodoma.
Wakati serikali ikitoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam, viwanda vinne vya kutengeneza mafuta ya kupikia vimesitisha huduma kwa muda, ambapo athari zake zimeonekana baada ya watumishi zaidi ya 400 kusimamishwa ajira zao. Mwenyekiti wa chama cha utengenezaji mafuta ya kupikia Tanzania, Hussein Kamote, amesema hatua hiyo imesababishwa na kuzuiwa kwa meli mbili zenye mafuta ghafi bandarini.
Kwa kusema kweli, uzalishaji wa mafuta ya kupikia hasa ya machikichi kwa sasa hivi umesimama. Tuna viwanda kama vinne vikubwa vinavyozalisha, vinavyotengeneza mafuta ya kula ya machikichi ambayo yanatosha, yanakidhi mahitaji ya karibuni 80% ya matumizi ya Tanzania. Kwa sasa hivi viwanda hivyo vyote vinne vimesimamisha uzalishaji kwa takriban mwezi mmoja uliopita. Malighafi yetu tunayotegemea ni mafuta ghafi ambayo tunaagiza kutoka nchi ya Malaysia na Indonesia. Lakini kwa kipindi chote hicho sasa mpaka sasa hivi mafuta yetu yako bandari ya Dar es Salaam hayajaweza kutolewa kwa sababu TRA imekataa kuyatoa mafuta haya. Kwa ujumla sekta hii inaajiri moja kwa moja karibuni ya wafanyakazi 5,000. Kwa hiyo kwa sababu uzalishaji haupo, zaidi ya 75% ya wafanyakazi hao wamesimamishwa kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni kama wafanyakazi 4,000 kwa sasa hivi hawaendi kazini kwa sababu hakuna malighafi. Kwa hiyo wataenda kazini kufanya nini? Kwa hiyo nafikiri hiyo ni athari ya moja kwa moja, lakini kuna watu ambao wanategemea wafanyakazi hawa, kuna wamamalishe, kuna wachoma chipsi, nao ni ajira kubwa. Kwa hiyo kwa kadri inavyokwenda hivyo itakosa mafuta, kwa hiyo ina maana yenyewe ajira kubwa itapungua. Na sidhani kama hiyo ndio lengo la Tanzania kupunguza ajira. Tunataka kufanya nani viwanda ili ajira zipatikane na wananchi kuboresha maisha yao.
Ni Hussein Kamote huyo, mwenyekiti wa chama cha wazalishaji mafuta ya kupikia Tanzania. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amewataka askari kutambua bado wana kazi kubwa ya kupambana na vitendo vya uhalifu kutokana na uhalifu huo kuendelea kuwepo licha ya kwamba wamefanikiwa kuupunguza. IGP Sirro amesema hayo Dar es Salaam wakati akifungua mafunzo kwa askari polisi pamoja na wakuu wa polisi wa mikoa, ambapo amewakumbusha kujiepusha na rushwa ili wawatumikie vyema wananchi. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
IGP Sirro amewaambia askari ni vyema wakatambua uhalifu upo katika jamii, hivyo ni vyema kujiimarisha katika kuhakikisha anakabiliana nao, huku akisisitiza mambo mbalimbali ambayo askari wanatakiwa kuyafuata wakati wa kazi zao, ikiwa ni pamoja na nidhamu.
Hali ya nchi yetu ni shwari, shwari sana, na yote hii imekuwepo kwa sababu kila mtu ameweza kumanage domain yake, kila kamanda ameweza kumanage domain yake. Lakini la pili, bado tuna kazi kubwa, uhalifu bado upo, bado bunduki inasumbua, zinasumbua baadhi ya maeneo, bado makosa yakiwepo haya ya kijinsia na makosa mengine tunawajibika kupambana nayo, na ndio maana tumekupa mkoa kuhakikisha kwamba uhalifu wa aina yoyote hatuupi nafasi.
IGP Sirro pia amewataka askari wote kuhakikisha wanaheshimu watu na utu wao kwa kuwa ndio walipa kodi ambazo zinawalipa mishahara.
Corruption. Hatuna muhali na askari atakayeshiriki kwenye mambo ya corruption. Jeshi letu limekwenda vizuri, public confidence ni kubwa, lazima tusimamie hiyo nidhamu ya watu. Lazima tuheshimu watu wetu. We should respect our people. Watu wetu ndio wanalipa kodi, tunapata mishahara, na kazi yetu kubwa kuhakikisha kwamba tunaheshimu watu katika level yoyote ile.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Jukwaa la Utu wa Mtoto ameliomba jeshi la polisi kuchukulia kwa uzito kesi za unyanyasaji zinazoripotiwa katika dawati husika.
Lakini vile vile tumeomba kwamba ukusanyaji wa taarifa sasa matukio ya wahanga wa ukatili wa jinsia na watoto basi ufanyike na tupewe taarifa zinazostahiki ili ziweze kutusaidia sisi katika kuandaa programu na miradi ambayo inaweza ikaleta mabadiliko katika jamii.
Mafunzo haya yatadumu kwa siku 2, ambapo baada ya hapo watafanya tathmini ili kujua ni kwa kiasi gani elimu hiyo inatumika kukomesha unyanyasaji wa kijinsia. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Bodi ya Bima ya Amana imesema zoezi la kulipa fidia kwa wateja walioweka fedha kwenye benki tano zilizofutiwa leseni ya biashara na Benki Kuu ya Tanzania BOT Limefikia asilimia 14 kwa mujibu wa sheria, ambapo wateja wanalipwa kikomo cha shilingi milioni 1.5. Kaimu mkurugenzi wa bodi hiyo Richard Malisa akizungumza na mwandishi wetu Sheila Mkumba amesema hatua ya ufilisi itaanza endapo wataridhishwa na kiwango cha ulipaji wa fidia.
Tulianza kutoa fidia hii kuanzia tarehe 28 mwezi wa 3 na hadi kufikia tarehe 8 mwezi wa 5, yani siku ya jana tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2018, imeshakwenda mpaka asilimia 14 kwa benki zote tano, na katika hii asilimia 14 tumelipa asilimia 60 ya thamani ya pesa ambayo watu walistahili kulipwa, na hii ni kufikia hadi ile kiwango cha juu cha fidia ambacho ni milioni 1,500,000. Sasa unaweza kuona namba ya watu ni asilimia chache, asilimia 14, lakini thamani ni kubwa kwa sababu mara nyingi wale wenye pesa kubwa ndio wanakuwa kwanza kuja kuchukua fidia hiyo.
Mwenendo wa ulipaji hii fidia unaonekana uko taratibu sana. Nini tatizo hasa?
Hizi benki tatu katika hizi tano ziko vijijini, Njombe, Meru na Kagera. Lakini nafikiri sababu kubwa zaidi inayofanya watu wasijitokeze kwa wingi ni habari, kupata habari. Huko vijijini kuna matatizo ya mawasiliano, watu hawana habari kama hizi benki zimefungwa. Anakuja mtu benki, kumbe benki imefungwa, ndio nakutana na zoezi la kulipa fidia. Kwa hiyo kupata habari nayo ni changamoto tulionayo.
Nafikiri ni lini sasa mtamaliza ili zoezi la ulipaji wa fidia na hatimaye kuingia kwenye zoezi linalofuata la ufilisi ili kuweza kuwapatia wateja pesa zao?
Sasa hivi tuko kwenye zoezi la kupigia mteja mmoja mmoja simu ili kumpa habari za zoezi zinazoendelea ili aweze kujitokeza na kuja kuchukua fidia stahiki ili tuweze kumaliza zoezi hilo kwa mapema iwezekanavyo. Lengo letu ni kulimaliza mapema iwezekanavyo, lakini kumaliza huku kutafanyika kama watu watajitokeza kwa wingi, ili tukishafika hatua iliyoridhisha basi tuweze si kufunga bali kwenda hatua nyingine.
Na je, mtaendelea kusubiri watu wajitokeze hivyo hivyo hata kama ni kwa kusuasua, au mtaamua tu kuingia kwenye zoezi la ufilisi?
Tukishafika kiwango cha kuridhisha, sisi tutaona kuna haja labda ya kuanza zoezi la pili, lakini kwa kweli zoezi hili linatoa tathmini pia ya wale wengine wanaokwenda kwenye hatua ya pili. Kwa hiyo ni muhimu tulifikishe mahali pazuri, tulipe kwa asilimia walau asilimia zaidi ya 50, ili uweze kujua wanaoendelea, wanaovuka hatua hii kwenda kwenye hatua ile nyingine ya fidia ni wangapi. Zoezi linasaidia sana kutengeneza wanao wenye amana zinazozidi milioni 1,500,000 ni wangapi, na hiyo thamani ni kiasi gani, na hizo ndio zitakuwa ni madeni sasa tunayodaiwa ambazo tunatakiwa tuende tukalipe kwenye zoezi zima la ufilisi. Sheria ya kuweka muda maalum wa kutoa fidia, na sisi hatuna muda maalum kwa sababu kutoa fidia hii ni haki ya wenye kustahili kupewa fidia hiyo, lakini nasema ni gharama kuendelea kuwepo kule kama watajitokeza kwa wingi. Kwa hiyo tungetamani wajitokeze kwa wingi tuweze kumaliza na kupunguza gharama za kuendesha zoezi zima la kutoa fidia.
Ni Richard Malisa huyo, kaimu mkurugenzi wa bodi ya bima ya Amana alipozungumza na Sheila Mkumba. Mjadala juu ya nchi za Kiafrika kushindwa kutekeleza ama kukataa kusaini baadhi ya mikataba ya kimataifa umegubika mkutano wa viongozi wa asasi za kiraia na waandishi wa habari kutoka nchi za ukanda wa Afrika Mashariki unaoendelea Arusha. Mjadala huo umejikita zaidi kwenye hatua ya nchi za Afrika Mashariki ukiacha Rwanda kushindwa kusaini mkataba wa Umoja wa Afrika unaohusu demokrasia, uchaguzi na utawala bora uliopitishwa mwaka 2007. Ramadhani Mvungi na taarifa zaidi.
Baadhi ya vipengele vilivyo kwenye mkataba huo ni kuruhusu matokeo ya uchaguzi wa rais kupingwa mahakamani pamoja na uwepo wa mgombea binafsi kwenye chaguzi.
Kuna issues kama Burundi pia mnaona kuna violations mbalimbali zinatokea, tunashindwa ku hold accountable kwa sababu na wenyewe bado hawaja fulfill hii liability, lakini pia Kenya. Kwa hiyo in short, kwenye region nzima iko chaotic, na sisi vile vile tunashindwa kuwapeleka mahakamani kwa upande mwingine, kwa sababu hii charter inatupa nafasi pia, kama wangekuwa wameratify na kuisaini tungeweza kuwapeleka mahakamani kama African Court on Human and People's Rights, unaona. Lakini kwa sasa tunashindwa kwa sababu ya technicalities kama hizo.
Jijini Arusha, viongozi wa asasi na wanahabari walio kwenye majadiliano yaliyoandaliwa kupitia taasisi ya kikanda ya ESAF wanasema viongozi wa Afrika wanapaswa kutazama hali ya baadaye kwa kuridhia na kutekeleza mikataba yenye maslahi mapana Kwa ustawi wa mataifa yao.
Katika nchi zetu zote unakuta kuna wale ambao wako in charge, wako dominant katika nchi zetu. Kuna wale ambao labda wanataka kuwa wao ndio wanashikilia nguvu za serikali. Kuna wale ambao labda wameshiriki katika maovu fulani kama kukiuka haki za kibinadamu, labda wamekuwa ni wafisadi na kadhalika. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna resistance, kuna vile ambapo ndio tunakuwa na hivi vyombo na chata na kadhalika, lakini kuzitekeleza inakuwa shida kwa sababu zikitekelezwa kuna vile zinaenda kinyume na interest fulani.
Viongozi wengi wa Afrika wanaogopa wakiondoka madarakani kesho yao itakuwaje. Kwa hiyo wako radhi kukandamiza demokrasia ili waendelee kusalia madarakani. Kwa hiyo katika hali kama hiyo huwezi kutegemea viongozi wa Afrika walio wengi waweze kusaini kuridhia mkataba kama huu katika mabunge ya nchi zao ili iwe sheria, ili iweze kuwa kwamba wanapokiuka basi waweze kushtakiwa au kuhojiwa juu ya hilo.
Katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, Rwanda ndiyo nchi pekee iliyosaini na kuridhia mkataba wa CDEG, huku wadadisi wa mambo wakionekana kutilia shaka suala la utekelezaji wake. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Waziri wa TAMISEMI aombwa kutatua mvutano wa deni la mkopo wa ujenzi wa Machinga Complex. Na licha ya uchumi wa Zanzibar kukua, bado haiwezi kujitegemea.
Naam, tunawaalika tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita amesema wamemuomba waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Selemani Jafo kuingilia kati deni la mkopo wa shilingi bilioni 12.4 kutoka mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF uliotumika katika ujenzi wa jengo la Machinga Complex ambalo sasa limefikia shilingi bilioni 57. Meya huyo ameyasema hayo katika mahojiano maalum na mwandishi wetu Jamali Hashim na kueleza kuwa hivi sasa deni hilo halilipiki na hawataweza kulipa kutokana na kutoridhika na utaratibu wa baadhi ya nyaraka za makubaliano ya ujenzi wa jengo hilo lililoko Ilala jijini Dar es Salaam.
Deni hili limeongezeka kwa kiwango kikubwa kutoka mwaka jana ambayo ilikuwa bilioni 42 na sasa ni bilioni 57, ongezeko la shilingi kama bilioni 15 hivi ambazo kimsingi tunadaiwa na NSSF. Deni hili kila mwaka lina kama lina double hivi, na nadhani ni watu wa hesabu, watu wahasibu wanaweza kuwa makini zaidi na wanajua nini kinafanyika, lakini tunafikiri Mheshimiwa Jafo, waziri wa TAMISEMI, alikuja na mawazo ya kutaka kutusaidia ili tuweze kuondokana na mzigo huu wa deni.
Kwa mwaka jana deni hili lilikuwa bilioni 42 na sasa mwaka huu deni linafika bilioni 57. Je, linalipika?
Tunalia kwamba deni linakuwa kubwa na mambo ni mengi, na sisi tunaona kabisa hatuwezi kulilipa. NSSF wanadai, unajua kama unavyojua NSSF hizi ni fedha za wananchi, fedha za walipa kodi, watu wameweka pale, ni mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo unaweza kuelewa wao wanajua waliwekeza kwenye mradi ambao utalipa. Sasa leo sisi tunasema hatuwezi kulipa. Kwa hiyo kuna changamoto. Sasa kwa nini hatuwezi kulipa? Deni halilipiki kwa sababu bado hatujajiridhisha kwamba je, ni kweli taratibu na mambo mengine, nyaraka. Kwa hiyo kuna mambo mengi hivi ambayo yanatakiwa sisi tujiridhishe, lakini sio hivyo tu. Ndio maana sasa tunasema Mheshimiwa Jafo kwa kupitia ofisi yake alimtuma Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, naibu waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mkunda kuja kwetu ili angalau waweze kutusaidia. Na alichofanya naibu waziri ni kuunda kamati ambayo itawaleta watu wa NSSF pamoja na jiji la Dar es Salaam ambayo kwa sasa itakuwa chini ya katibu tawala wa mkoa RAS Mama Mbando, ambaye kimsingi anaendelea kuhakikisha kwamba wanakaa pamoja na kutafakari namna bora ya hilo deni, kama kweli sisi jiji tunastahili kulipa, kwa sababu sio jiji linalipa, ni watu wa Dar es Salaam wanalipa, kwa sababu tukilipa maana yake ni kodi za watu wa Dar es Salaam wanalipa, kwa sababu tunaangalia tangu tumekuwepo pale infrastructure, jinsi ambavyo limekuwa designs liko nzuri, lakini kule juu watu wakai.
Kulikuwa kuna mazungumzo kati ya NSSF na jiji la Dar es Salaam kwa namna gani deni hili ambalo mnadaiwa nyie halmashauri ya jiji mnaweza mkalilipa. Mazungumzo hayo yamefikia wapi?
Yalikwama na tukaomba tusaidiwe na AG mwanasheria mkuu kutushauri, na mwanasheria alitushauri akasema, akaturudisha tena ule mpira akasema sisi bado tunaweza kuendelea na mazungumzo bado na NSSF. Yeye mwenyewe aliona bado tuendelee kuongea na NSSF. Lakini sasa na sisi tulivyoona jambo hili limekuwa hivyo kwamba mazungumzo hayawezi kuwa na tija, tukamwomba waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Jafo atusaidie. Na tunamshukuru Jafo sasa ameingilia jambo hili kati, tunaona sasa suluhu inaenda kupatikana.
Meya wa jiji la Dar es Salaam, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam inakusanya kiasi gani katika jengo lile kwa mwezi au kwa mwaka?
Fedha ndogo sana, fedha ndogo ambazo kimsingi kitakwimu lazima niwe nimejiridhisha kutoka kwa mkurugenzi, naweza kuwa nisisemee vizuri takwimu kiasi gani kwamba tunakusanya kiasi gani, lakini kadri ambavyo tumekuwa tukilitoa kwenye kamati yetu ya fedha tunajua fedha sio nyingi za kutosha. Nafikiri kipindi kingine ukija nitakuwa na data kamili. Ni bahati nzuri tu ama bahati mbaya umenishtukiza leo, sasa naweza kuwa sina data kamili kwamba ni shilingi ngapi tunakusanya pale, lakini ninachokijua fedha ni chache.
Ni meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita. Makamu wa pili wa Rais Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema licha ya uchumi wa Zanzibar kukua kwa wastani wa asilimia 6.8 kwa takribani miaka 10, bado taifa halijafikia lengo lililojipangia la kujitegemea lenyewe kwa kutegemea mapato yake ya ndani kujitosheleza mahitaji yake kwa ukamilifu. Balozi Seif amesema hayo wakati akiwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais katika Baraza la Wawakilishi Chukwani mjini Unguja. Mtumwa Saidi anatueleza zaidi.
Vikao vya Baraza la Wawakilishi vimeanza leo mjini Zanzibar. Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais inakuwa ya kwanza kusoma makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2018-2019. Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inatambua na kuthamini jitihada kubwa zinazochukuliwa na wawekezaji walioamua kuwekeza Zanzibar, hasa wale wazalendo zilizochangia mabadiliko makubwa ya mwenendo wa ukuaji wa uchumi visiwani humo.
Ningependa uchumi wetu ukue kwa kasi kubwa zaidi kuliko hii ilivyo hivi sasa, lakini bado walau unakuwa kwa kasi nzuri ya wastani wa asilimia 6.8 kwa takriban miaka 10 sasa. Hii siyo kasi ndogo ya ukuaji wa uchumi wetu.
Hata hivyo, Balozi Seif alifahamisha kwamba hali ya sasa imepunguza utegemezi wa misaada kutoka nje ya nchi katika kuharamia shughuli za serikali, ambapo kwa sasa imeweza kuimarishwa kwa mishahara ya watumishi wa umma.
Uzalishaji wa sekta ya kilimo nao umeendelea kukua. Kwa sasa takriban theluthi mbili ya uchumi wetu unachangiwa na sekta ya huduma ya viwanda. Haya ni mafanikio makubwa.
Wakichangia hotuba hiyo, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wameiomba ofisi ya Makamu wa Rais kuboresha mfumo wa utengenezaji wa barabara ili barabara hizo ziweze kudumu kwa muda mrefu na kuondokana na adha ya mashimo na kukaa maji wakati wa mvua za masika.
Hakikisha barabara zetu zina viwango vya kutosha. Enzi ya zamani kulikuwa na gari ndogo tu hapo, leo kuna magari tani 30, tani 25. Kwa hivyo zinazidiwa viwango, ikifika mvua barabara hazina thamani tena, zinakufa.
Katika hatua nyingine, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zuberi Ali Maulid ameliarifu baraza hilo kwamba Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesaini miswada mitatu ya sheria iliyopitishwa katika kikao cha Baraza la 9 la Wawakilishi na kuwa sheria kamili.
Kama inavyotakiwa chini ya kanuni ya 91(3) ya kanuni za Baraza la Wawakilishi toleo la 2016, Naomba kutoa taarifa kwamba miswada yote hiyo niliyoitaja sasa imekuwa sheria kamili baada ya kusainiwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Mkutano wa 9 kikao cha 10 cha Baraza la Wawakilishi, ambapo ni mkutano wa bajeti ya kujadili bajeti ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambapo leo hii imeanza kuwasilishwa hotuba ya makadirio ya mapato ya matumizi ya fedha mwaka mpya wa fedha 2018/2019 ya Wizara ya Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar. Kikubwa katika wizara hiyo imeomba kuidhinishiwa bajeti ya shilingi bilioni 57 milioni 142 na laki 2 ili ziweze kufanya kazi katika maeneo yote yaliyoainishwa ikiwemo Tume ya Uchaguzi Zanzibar, Tume ya Ukimwi na pamoja na tume ya kuratibu shughuli za serikali. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Makala ya shambani yawaandaa wafanyakazi kwa ufugaji samaki pindi wanapostaafu. Na wafanyabiashara wa samaki mkoani Mara wadai kupigwa faini ambazo hazipo kisheria.
Naam, tunawakaribisha kwa mara nyingine tena katika taarifa hii ya habari hapa Azam 2, ukiwa nami Charles na mwenzangu Rose. Tujiunge sasa na Jamal Hashim kwenye makala ya shambani.
Utengenezaji na usambazaji wa mifumo ya
Katika makala ya Shambani wiki hii tunaangazia baadhi ya wanajeshi ambao wameanza kuingia katika mpango wa kujiandaa na maisha ya kustaafu kwa kujifunza ufugaji wa samaki.
kupigia.
Leo hii nimekuja kujifunza ufugaji wa samaki hapa ili niwapelekee watu wa nyanda za juu kusini Mbeya na wao wakajifunze, na tutahakikisha tunawafundisha msimu wote wa miaka miwili mitatu. Labda kuna uwezekano maarifa haya katika miaka mitatu minne utaiona elimu hii imeenea nyanda za juu kusini,
Huu ni ufugaji kwa kutumia teknolojia hii mpya ya matenki ambayo ina msaada mkubwa kwa wananchi wanaotaka kufuga, kwani sasa hata wapangaji au wanaoishi kwenye magorofa wanaweza kufuga samaki bila kuhitaji maeneo makubwa kwa ajili ya mabwawa. Unadhani sasa ukitaka kuwa mfugaji katika maeneo ya mjini unaweza ukapata shida ama ukapata tabu kwa sababu eneo lako ni dogo? Ondoa shaka. Makala ya Shambani hii leo imefika katika eneo hili la Mbweni lililopo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam na kushuhudia kwa macho yake kodo kodo namna gani mfugaji anaweza kafuga kwa kisasa. Hapa wataalamu hawa wakiandaa teknolojia hii ya ufugaji wa samaki kwa njia ya kisasa kwa wafugaji wapya ambao hivi sasa inadaiwa wanaongezeka kila kukicha. Ama kwa hakika teknolojia hii ni aina yake.
Hapa tunaandaa baadhi ya vifaa kwa ajili ya kwenda kumfungia mteja na wateja wanaotuzunguka eneo la Dar es Salaam, lakini tuna uwezo wa kutengeneza na kufika mbali zaidi ya na nje ya Dar es Salaam.
Lakini kwa wengine, elimu ya jambo lolote inayohusu teknolojia haina umbali wala gharama kama umeamua kwa dhati kujifunza.
badala ya kutegemea ufugaji wa samaki kwa njia ya mabwawa au kwa njia ya vizimba, sasa najifunza kwa njia ya matenki, njia ambayo naiona kama ni nzuri zaidi, kwanza kwa ajili ya wakulima wadogo wadogo, lakini hata kwa ajili ya watu binafsi. Mfano, unaweza ukafuga samaki sasa hata ukiwa gorofani kwenye nyumba yako, eneo la uwazi wa juu ukafuga samaki. Ukiwa kwenye nyumba yako ambayo ina vyumba viwili vitatu ambavyo havina watu ukafuga samaki wako. Lakini hata sehemu ya kawaida ya garden ikawa ni sehemu ya kuwafundisha kizazi kijacho kwamba utunzaji wa mali asili ya samaki unaweza ukawa hata katika njia ya matenki. Kwa hiyo badala ya kwenda mpaka ziwani, badala ya kwenda mpaka baharini, leo hii huyu mtoto au huyu kijana anaona ufugaji wa samaki kwa njia ya matenki ambayo mimi naiona ina tija.
Hii ni njia ya kisasa, nyepesi na rahisi kujifunza, na ndiyo inayovutia watu wengi hivi sasa kutokana na kujihakikishia upatikanaji wa kitoweo cha samaki.
Ni njia mpya kidogo tukilinganisha na tulizozizoea za mabwawa labda na vizimba, kwa sababu ina faida kadhaa ukikompea na hiyo mifumo mingine. Kwa mfano, hii inatumia rasilimali kidogo, kwa maana ya ardhi kidogo na maji kidogo. Na kilichotusukuma kufanyia kazi teknolojia hii Ni pamoja na uhitaji mkubwa wanaoonyesha watu kufuga samaki. Watu sasa hivi jamii naona kuna mwamko mkubwa wa kupenda kufuga samaki, lakini ufugaji uliokuwa umezoeleka awali ni wa mabwawa na baadaye tunaona vizimba pia, watu wameanza kuwa kwenye vizimba.
Ufugaji wa samaki unakuwa kwa kasi sana hapa nchini kutokana na kuonekana na faida nyingi. Changamoto kubwa kwa wafugaji hivi sasa ni kukosa elimu na kanuni bora za ufugaji. Tukutane tena juma lijalo katika makala ya Shambani. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Na Umoja wa wafanyabiashara wa samaki na uvuvi mkoani Mara wamelalamikia ofisi za maafisa uvuvi manispaa ya Musoma, halmashauri ya Musoma mkoani humo na kikosi kilichoundwa na wizara cha Operation Sangara awamu ya pili kudai kutozwa faini zisizokuwepo kisheria ikiwemo kutaifisha baadhi ya mali zao. Malalamiko hayo wameyafikisha katika kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Musoma baada ya kudai kushindwa kusikilizwa na mamlaka zingine. Augustine Mgendi anatueleza zaidi.
Hatua ya wafanyabiashara na uvuvi wa samaki hapa mkoani Mara kufika kwa uongozi wa Chama cha Mapinduzi hapa mkoani Mara ni kutokana na wafanyabiashara hao kusema kuwepo kwa changamoto mbalimbali tangu kuwepo kwa operesheni ya kutokomeza uvuvi haramu ndani ya Ziwa Victoria.
Lengo ni kufanya kazi tukiwa na uhuru, sio tunafanya kazi tukiwa tuna hofu. Tufanye kazi tukiwa na uhuru na tukizingatia sheria na tukizingatia makubaliano na halmashauri zetu.
Kubwa zaidi ni pale mtu anapoamua tu kwamba huyu anapaswa kutozwa faini ya milioni 2, huyu anapaswa kutozwa faini ya milioni 5, huyu anapaswa kutozwa faini ya milioni 10.
Aidha, wale watumishi wanaotumwa kwenda kutenda kazi wanatenda tofauti na maagizo. Tukubaliane, kwa sababu sheria zipo, kwa nini usizifuate? Wewe umeomba leseni yangu mimi nimekupa, na kosa limekutwa kwenye boksi langu ni la kwangu mimi. Kwa nini upige faini milioni 10 wale na wengine wasio na kosa?
Maafisa uvuvi kutoka manispaa Musoma na halmashauri ya Musoma wakapata nafasi ya kujibu baadhi ya tuhuma zilizokuwa zimeelekezwa kwao.
Labda mwalo fulani, waheshimiwa madiwani kwa kupitia na wataalamu wake walikuwa wakakubaliana kwamba hapa patakuwa kila kinachoondoka kilipiwe kwa kiasi hiki. Kinachotakiwa ni mtasari wa kikao husika na makubaliano yaliyokuwepo, basi tuwatumie kama hayo kwa ajili ya kutoza watu.
Ushuru huu umewekwa kwa mujibu wa sheria ndogo ya halmashauri na iliyoboreshwa mwezi Machi mwaka 2017.
Na uongozi wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Musoma wakaeleza kusikitishwa na mkuu wa wilaya Musoma kushindwa kufika katika kikao hicho ili kusikiliza kero mbalimbali zinazotolewa na wafanyabiashara hao, huku kikisema kubaliani na jinsi operesheni hiyo inavyoendeshwa.
Na wale watu wamekuja kwa kazi maalum ya kutokomeza uvuvi haramu na si vinginevyo.
Akijibu baadhi ya tuhuma za kutoza kiasi kikubwa cha faini kwa wafanyabiashara hao, kamanda wa operesheni kanda ya Mara Jairos Mahenge amesema si kweli wanafanya hivyo kwa utashi wao, bali taratibu na mwongozo walionao.
Tuna miongozo ambayo ndiyo inatuongoza, ambayo imeainisha wazi kila kosa na faini inayotolewa. Na bahati nzuri hata katika hiyo miongozo hizo faini zimeelekeza kabisa kwamba inaweza ikaanzia kiwango fulani mpaka kiwango fulani.
Augustine Mgendi, Azam News, Musoma.
Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Isaac Kamwelwe amekiri kuwa fedha za miradi mingi ya maji nchini zinatumiwa kwa maslahi ya watu binafsi wasio waadilifu, huku akisema anaunda kamati ya kuchunguza miradi ya maji yote nchini itakayofanya kazi kikamilifu. Majibu hayo ni kati ya hoja zilizotolewa na wabunge kuelekezwa kwa waziri huyo wa maji na umwagiliaji, akitoa ufafanuzi wa swala la dola milioni 500 kutoka serikali ya India za miradi zilizohojiwa na wabunge ziko wapi. Waziri Kamwelwe amesema kesho ndio zitasainiwa kuanza kazi, lakini wizara inahitaji shilingi bilioni 18 kuwalipa fidia wananchi katika maeneo ambapo miradi ya maji itapitishwa. Temaluge Kasuga anatufahamisha.
Injinia Isaac Kamwelwe ni waziri wa maji na umwagiliaji, ambapo amejibu hoja za wabunge ambazo zimetolewa kwa takribani siku tatu wakihoji mapungufu walioyabaini katika makadirio ya bajeti ya mwaka 2018-19 ya Wizara ya Maji na Umwagiliaji.
Kama nilivyo tabia yangu, napenda kuongea na mbunge yoyote aniambie hoja moja kwa moja, na nilivyo ukiniambia naifuatilia.
Na lazima nitakuja hata kwenye jimbo lako ili tuizungumze ili niweze kuifikisha katika serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, nawaomba sana wabunge, wizara yangu kwa kweli kama mlivyosema nyinyi wenyewe ina mapenzi mazuri kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji safi na salama. Ninaomba mtupitishie bajeti hii ili tuweze kuendelea kupambana kwa kushirikiana na nyinyi na taasisi mlizonazo kwenye majimbo ili tuweze kupata maji safi na salama.
Lakini pia baadhi ya wabunge walipata nafasi ya kuchangia mjadala ambao ulikuwa mezani kuhusiana na makadirio ya bajeti ya mwaka 2018-19 ya Wizara ya Maji na Umwagiliaji.
Sababu miradi imepelekewa pesa, pesa zimeliwa. Leo mnakuja hapa wabunge mnasema muweke tozo shilingi 50 kwa wananchi masikini ambao mmeweka kwenye REA, pesa za REA mmeweka shilingi 50, haziendi mpaka sasa. Miradi ya densification na miradi ya REA imesimama.
Kwamba DAWASA mpya azaliwe, lakini wachangiaji wengi humu wanasema mara DAWASCO mara DAWASA. Hapana, tulishakubali new DAWASA ipatikane, tuwape nguvu swala hili litekelezwe, kwa sababu lishapita ndani ya Bunge. Kwa hiyo nilikuwa nakuombeni sana wizara, wala msirudi nyuma. Yale mlikokwisha fikia, undeni taasisi ili watu wa Dar es Salaam wapate ile ya maji kwa urahisi na watu wa mkoa wa Pwani.
Kwenye gharama za maji tumeweka kitu service charge kama ilivyokuwepo kwenye REA kwenye umeme. Hizi Mheshimiwa Waziri hazimsaidii Mtanzania, hizi zinamuumiza. Hizi charge za service charge kwenye maji, wakati tayari bili analipa bili mzima, na kama analipa maji taka yapo. Leo mnaweka tena service charge, tunaomba iondolewe kama ilivyoondolewa kwenye umeme ili kupunguza gharama za maji kwa Tanzania.
Miradi mingi ya maji, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sisi wabunge tunaotoka vijijini imekuwa ni dili tu, dili tu, dili tu. Nikupe mfano mmoja mdogo sana. Pale Chemba pale tuna miradi mitatu. Mradi kwa mfano wa Goima, alipewa ukandarasi, alikuwa afisa wa TAKUKURU. Mimi nimemkuta site huyo afisa wa TAKUKURU ndiyo mkandarasi aliyepewa mradi wa maji wa Goima, na sasa hivi kakimbia kabisa, hata ndoa hayupo.
Makadirio ya bajeti ya mwaka 2018-19 ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maji na Umwagiliaji yamechukua takribani siku tatu kujadiliwa, kuchambuliwa na wabunge ili kuweza kufikia mwafaka wa kuweza kuidhinisha zaidi ya bilioni 700 kuweza kutekeleza masuala mbalimbali katika wizara hii. Kutoka hapa jijini Dodoma, Temaluge Kasuga, Azam News.
Naam, sasa moja kwa moja basi tujiunge na Temaluge Kasuge. Temaluge, tueleze nini kilichojiri zaidi bungeni jioni ya leo kwa kifupi tu.
Asante sana Charles. Hatimaye bajeti imeweza kupitishwa, lakini pia kulikuwa na kidogo kama mtafaruku ambapo mbunge wa Chadema Peter Mnyika aliweza kutolewa nje na bunge, lakini hii ni baada tu ya yeye kuomba taarifa kwa mamlaka ya kifungu za bunge, lakini kuna baadhi ya kifungu kinamruhusu spika kukataa taarifa ya mbunge yoyote. Hayo ndio ambayo yalikuwa mejili, lakini pia Esther Bulaya naye aliweza kutolewa nje, na huyu ni mbunge wa Chadema, yeye kwa kuto, wanasema kwa kukidharau kiti cha spika. Kwa hiyo haya ndio alijiri jioni hii ya leo baada tu ya kupitishwa kwa bajeti hii ya makadirio ya bajeti ya mwaka 2018-19 Wizara ya Maji na Umwagiliaji.
Asante sana Temaluge Kasuga kutoka hapo katika ukumbi wa Bunge Dodoma. Asante sana. Naam, leo mambo ya samaki samaki. Tumeshawahi kushuhudia samaki wakishambulia chakula ambacho kimejipeleka wenyewe katika eneo lao la kujidai. Hebu angalia samaki hawa wanaofugwa nyumbani, tena ukumbini katika tanki lile, walivyomshambulia panya aliyeingia katika eneo lao na panya huyo akashindwa kujinasua.
Anamdonoa.
Got him.
Nigga got 1,000 guns, nigga. Yeah, this money is power, nigga. I got millions of power, nigga. Fuck with me, nigga. 17, now we charging niggas 17. Riding clean, youngest nigga in the Medellin. Palmer Green in that thing, in the
Tatizo ni kwamba pale huwezi kumwokoa yule panya.
Huwezi wana wewe.
Kama ukiingiza mkono na wewe wanaweza wakaushambulia pia. Basi ni hivyo samaki wanapojipatia na kujisevia.
No. Kitoweo.
Samaki wamemmaliza kabisa panya.
Kabisa yani. La.
Ameshiba kweli kweli naona. Naam, basi tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Kama serikali tunatoa siku 3 kuanzia kesho Alhamis, Ijumaa na Jumamosi.
Wa mafuta ya kupikia nchini kuteguliwa ndani ya siku 3.
IGP Sirro awataka askari kukomesha uhalifu unaoendelea kusumbua nchini.
Nafikiri sababu kubwa zaidi inayofanya watu wasijitokeze kwa wingi ni habari, kupata habari.
Ulipaji fidia kwa wateja wa benki zilizofutiwa leseni wasuasua kutokana na baadhi ya wateja kutokuwa na taarifa. Na basi kwa leo ndio tunakamilisha hapa taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Asante sana kwa kuwa nasi tangu mwanzo hadi hivi sasa tunamaliza. Usiende mbali au usiondoke. Ahmed Abdallah anakuja na mshike mshike viwanjani. Mashabiki na wapenzi wa michezo msiende mbali. Ulikuwa nami Charles Hilary.
Mimi ni Rose Mrutu.
Alamsiki.